Moyo wa kutoa msaada sio wingi wa ujazo wa mali. Together by MC Fanano Pacha. The voice of things is the first day. Oh yeah, oh yeah. Ya Fanano na shangwe resha na shangwe ha. Yana shangwe lesha.
Oh yeah.
Oh yeah. Kwa pamoja sisi kama MC Fanano Pacha, kwa kila mwaka tukiungana na ndugu jamaa na marafiki, tunaenda kwa pamoja kuwafanyia birthday party watoto yatima pamoja na kuwasaidia. Tukio letu hili zuri na la baraka tunaliita Wewe ni Sawa na Mwanangu, Assist Orphans Birthday Party. Huwa tunalifanya kwa kuungana sisi na marafiki, tunaenda kuwafanyia birthday party watoto yatima. Toka tulipokuwa wadogo tulikuwa tukienda katika vituo mbalimbali vya watoto yatima na kuwasaidia, na katika matukio ya siku zetu za birthday na kadhalika. Lakini tuliona kana kwamba wale watoto pia walikuwa na matukio mbalimbali ya furaha ambao walikuwa wakishare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini leo wazazi wao hawapo, walezi wao hawapo. Ni nani ambaye anazitekea hizo siku? Kwa hiyo tukaona kana kwamba sisi kama Fanano tukiungana na ndugu jamaa na marafiki tunaweza kusimama kuwafanyia birthday party mtoto yatima pamoja na kumsaidia. Ukizingatia kuwa kana kwamba watoto yatima pia birthday ni kitu ambacho hakina mwingiliano na sherehe zozote za kiimani. Kwa hiyo kana kwamba mtu yeyote ana uwezo wa kuisherehekea. Kwa hiyo watoto yatima tunavyoenda kwenye kituo chao, haijalishi kana kwamba wao sio siku yao ya kuzaliwa, lakini kwa sababu ni watu ambao hawafanyiwagi sherehe ya birthday, kwa hiyo sisi tunasimama kwa nafasi yao kuwafanyia birthday kwa kila mwaka mwezi wa 10 na kuwapa furaha.
Kwa mwaka huu imefanyika tarehe 10 na tulifanyia katika kituo cha Amani Orphanage Center kilichopo Bagamoyo, eneo linaitwa Zinga. Ilikuwa ni siku ya baraka sana kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Tumeshukuru na tumefurahi zaidi kwa sababu tumepata muitikio mkubwa sana wa watu waliofika katika tukio hili la baraka pia. Hatukutegemea kwa kweli. Lakini pia nguvu, unajua unaposhare kitu kizuri na chenye baraka kwa watu wengine. Sisi Mungu alitupa maono haya ya kuifanya event hii kubwa na yenye baraka, lakini tukaona hizi ni baraka hatuwezi tukazifanya sisi peke yetu. Tukaamua kushare na watu. Tunapoenda pale tunakula vizuri na watoto, chakula ambacho tunamfanya mahadhi ya shughuli kana kwamba unamfanyia mwanao shughuli nyumbani. Kwa hiyo siku nzima huwa inaishia pale. Tutafika, tutafanya usafi, tutakula nao, tutapika nao, tutacheza nao, tutasherehekea birthday, sherehe ya birthday pamoja, watatulisha keki, tutawalisha keki, na inakuwa ni jambo zuri la baraka.
That's good.
Na tuna imani kwa tukio la mwaka huu lilivyofanyika linatupa picha ya kujifunza na kuifanya iwe bora zaidi tukio lingine litakalofanyika mwakani, kwa sababu wewe ni sawa na mwanangu Assist Orphans Birthday Party hufanyika mara moja katika mwaka.
Na unajua kitu kizuri Pacha, tulivyofika kwenye kile kituo cha Amani Orphanage Center, kitu cha kwanza kilichogusa sana mioyo ya watu ambao tumeenda nao ni aina ya mapokezi ambayo tulipokelewa kwenye kile kituo kutoka kwa watoto pamoja na walezi wa kituo kile. Na pia mlezi aliweza kuzungumza aina ya maisha ambayo wao wanayapitia. Akasema kana kwamba katika kutafuta riziki ya kila siku wao huwa wanaalikwa kwenye baadhi ya matukio ya watu ya birthday, kwenye siku za birthday za watu, wanaenda kuimba, wana kikundi fulani cha kwaya pale. Wanaenda kuimba kwenye ile birthday, wanapewa sadaka ndogo ndogo ambazo zinawasaidia wao kupush maisha ya kila siku. Lakini kwa kile ambacho tumeenda kukifanya sisi pale, wenyewe wamekuwa wanasema toka wameanzisha kituo hawajawahi kupata ugeni wa namna ile ambao unaenda kwa lengo la kumfanyia birthday party mtoto yatima na kumsaidia. Wenyewe wamezoea watu wanaenda kwenye vituo kwa ajili ya wao wana siku zao za birthday, wanasema tunaomba tushiriki kukata keki na watoto yatima. Lakini mtu kwenda na keki na champagne kununua kwa ajili ya mtoto yatima, kumpikia chakula kizuri, kuandaa birthday kwa ajili ya watoto yatima, kwao hawajawahi kuona. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha tofauti sana kwao.
Kubwa tulichokifurahia zaidi kwa mwaka huu, tumekuwa na watu wengi, tulikuwa na watu 130, lakini tunategemea makubwa zaidi katika huo mwaka unaokuja, na event hii itakuwa ni baraka sana.
Wewe ni sawa na mwanangu 2020.
Kwa pamoja tunapenda kuwashukuru wote ambao wamejumuika na MC Fanano Pacha, ambao wamejumuika pamoja nasi kwenda kulifanikisha tukio hili zuri na baraka la Wewe ni Sawa na Mwanangu Assist Orphans Birthday Party 2020. Tunapenda kuwakaribisha tena mwakani panapo majaliwa tuweze kuungana kwa pamoja kwenda kuwafanyia birthday party watoto yatima na kuwasaidia kwenye sherehe hii nzuri na siku hii nzuri. Tunawapenda sana. Tugereje MC Fanano ya Fanana na Shangoresha.